Elekea katika kaunti ya Nyeri ni taswira ni tofauti, manake kuna hospitali kwa ambaye imesifika zaidi na ilipata tuzo mwaka uliopita kwa utoaji wa huduma bora kwa kina mama. Hivi sasa tunaungana naye Carol Nderi kutoka upande huo aweze kutupatia mengi zaidi. Nderi.
Ujambo Mashirima Kapombe na mwenzangu Ahmed Darwesh. Mtazamaji, karibu kwa matangazo haya moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri. Huku kuna baridi, sijui Nairobi kukoje, lakini nilikuwa likizoni, nimerejea. Na tukiingilia swala hili au mada yetu ya leo kuhusiana na huduma katika hospitali za umma katika idara ya uzazi au ya kina mama kujifungua, kama ambavyo umetaja Mashirima, hospitali ya Nyeri PGH au kwa kirefu Nyeri Provincial General Hospital mwaka jana ilituzwa kwa utoaji wa huduma bora zaidi katika idara hiyo ya kina mama kujifungua. Nadhani ni jambo la kujivunia kwa sababu kama ambavyo tumetazama katika taarifa hiyo ya hospitali ya Bungoma, taarifa ya kusikitisha kweli. Hospitali za umma huwa zimeshutumiwa kwa mambo mengi, kupuuza wagonjwa na kadhalika, na kuwa pengine wanaongelesha vibaya na kukosa kuwahudumia jinsi wanavyofaa kuwahudumia. Lakini katika hospitali hii ya Nyeri Provincial General Hospital ni jambo pengine nadhani la kufurahiwa kwa sababu ni taswira tofauti kuwa katika idara hiyo. Hatusemi kwamba hospitali yote inasifika kwa sababu changamoto kunazo za hapa na pale. Katika idara hiyo ya kujifungua au idara ya maternity service care, kama ambavyo wengi wanaifahamu, kutuzwa kwake mwaka jana ilikuwa ni jambo jema, na tulipoweza kuzuru hospitali hiyo leo na kuzungumza na wasimamizi wakuu wa uguzi katika idara hiyo ya kina mama kujifungua ambao ni Fresh Njagi na Shelmith Chege, walitueleza kuwa wanatimiza mambo mengi: usafi, kuwahudumia akina mama wakifika katika hospitali hiyo, kuongelesha vizuri, kwa sababu huwa tunajua kuwa katika hospitali za umma kama ambavyo tumeona kina mama wakifika pale, unajua hawahudumiwi vizuri, hawaongeleshwi vyema, wanakemewa kana kwamba wamekosa. Lakini wasimamizi wa hospitali hiyo ya Nyeri Provincial General Hospital tuambia kwamba siri ni kumtunza yule mama ambaye amefika pale, kwa sababu ni binadamu kama yeyote yule, na kwa hivyo anahitaji au anastahili kuhudumiwa kwa njia safi. Pia tukizungumzia suala la serikali kutoa ada ya kujifungua kuanzia Juni tarehe 1, tuliweza kuwauliza wasimamizi wa Nyeri PGH kwamba iwapo mambo yamekuwa tofauti, kina mama pia wanafika pale. Naam kabisa, kina mama wamesema kuwa, au wauguzi pale katika hospitali ile wamesema wamama wameendelea kuja, hawaogopi. Kina mama wanafika pale tangu ada hiyo kutolewa, hawaogopi kwamba watashindwa kulipa au kugharamia huduma hizo, na basi ni jambo la busara kwa serikali kuweza kutoa ada hiyo, lakini wanasema kwamba pia serikali ishirikiane na hospitali za umma kuongeza wauguzi, kuongeza madaktari na kuongeza vifaa. Na basi nadhani picha ndizo hizo ambazo tuliweza kuziandaa za hospitali hiyo yenyewe. Na basi mtazamaji, tazama.
Oh, hata tutaongea na yeye. Sawa.